Lawrence Makame, pasi nzuri kwake Shekhan Ibrahim, kabumbu linatembea kweli kweli. Hafidh Kokoi anachukua vizuri kwake Shekhan Ibrahim. Hafidh Kokoi anaingiza ndani, cross Engineer Hersi. Ah! Tata kweli kweli ile, alipiga moja nzuri kweli kweli Engineer Hersi, lakini mlinda mlango Saidi Dege alikaa vizuri. Nyota Mwembe Makumbi City, na sisi tunajua Heri anaipenyeza moja, Halfan Anko kaa vizuri Saidi anaotoa, anaondosha katika eneo la hatari Saidi Suleiman. Engineer anapiga pasi pembeni kumtafuta Kokoi Hafidh, bado Hafidh anaingiza ndani, Engineer Hersi. Oh! Wow, bado piga moja ndefu na kaa vizuri Lanso, miongoni mwa vilabu ambavyo vilikuwa vinatikisa sana visiwa hivi vya Zanzibar. Mpira moja mrefu pembeni, anakamatwa lakini anaachiwa bado, anaingiza ndani kule, piga babatiza na kuwa ni kona. Oh, ni kona. Suleiman Kasim Selembe, Shekhani Ibrahim na mlinda mlango Shekhan Kivubo. Mpira umekwenda Kivubo mbali kweli kweli ule. Na mpira ni mapumziko. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika hapa ndani ya dimba zuri la Mao Zedong, ambapo ameingia referee amebadilika pia akiwa anachezesha hapa gozi la ng'ombe likikanyagwa kutoka kusini kuelekezwa zao kutoka kaskazini kwenda kusini, wakichukua timu Sebo Agrey Hilika taka vizuri kabisa ika Ibrahim Bacca alipitia Malindi KMKM, kadhalika pia akapitia timu. Haya, sasa anachukua Shekhan Mwembe Ladu, mpira umekwenda ule ni mbali kweli kweli. Alafu anashangaa kama sio yeye, sifa zimezidi. Nyuma sasa bado Cheda anaopiga pasi pembeni kwa Chinga, bado Karihe. Imekuwa mchezo wa Kihindi. Karihe huyo alipiga bonge la bomba ambalo limekwenda nje. Penyeza nzuri pass Hilika, Hilika anaipenyeza moja kwake Karihe, bado babatiza mpira ule. Oh, Karihe fanya nini hapa? Yuko pale King Faz, Mudathir Yahya Bas, lakini pia na yuko na Diara. Diara anaingia hapa, anatoka Othman Chinga, bado anapeleka mpira pembeni sasa kwake, ingiza vizuri Diara, anadondoshwa chini, ni free kick. Dondoshwa chini inakuwa ni free kick hiyo. Anakwenda kulalamika Sebo Abdallah Sebo anakwenda kulalamika, anamwambia vipi kaka, mbona kama dakika hizi unataka kutupeleka kule ambako kulikokuwa siku nzuri. Bado kabumbu likiwa wanaendelea kujadiliana atoke nani aingie nani. Wakati huo pia na dakika kumbuka nazo zinazidi kukatika. Hii ni moja ya janja janja za kuambizana. Akiwa ameingia Zungu hapa, anakwenda nje hapa, na nani ataingia nitakwambia. Wakati huo pia haya anaingia Zungu, huyu ni maarufu sana pale Dar es Salaam, Azam, ni mshabiki wa Azam kindaki ndaki, naye pia akiwa ameingia pale. Ngoma bado ngumu kwa pande zote mbili, ngoma ngumu kweli kweli kwa pande zote. Marhaba wa binkum anapiga chenga vizuri. Oh, maridadi kweli kweli hapa Zungu kutoka Azam pale, ni mshabiki huyu, anapiga vyenga kweli kweli. Kila upande akiwepo mmoja. Tuliza vizuri katikati, wanaamua kucheza na mpira umekwisha. Dakika 90 zimekamilika hapa katika dimba zuri kabisa la Mao Zedong, ambapo 0-0, hakuna ambaye ameona lango la mwenzake, si kwa upande wa timu hakuna goli kwa timu zote mbili, si kwa upande wa timu ya AgreySebo, lakini pia si kwa upande wa timu ya BabiMuda, hakuna ambaye ameona lango la mwenzake. Hakika mechi ilikuwa ni dume kweli kweli. Ninja sasa, Ninja Makunduchi umefika mpira huo kaskazini, usije ukasema jamani anakosa mkwaju wa penalty. Ninja anakosa mkwaju wa penalty hapa, yeye mwenyewe haamini kwa kile ambacho amekiona hapa. Oh, hatari kweli kweli. Mara nyingine tena penalty ya tatu atafanyaje? Ibrahim Bacca Wasage, oh, anajifuta, anasema nimetukuka, nimetakata, nuksi zote ziende kule baharini.
Katika mkondo wa Nungwi nimejisafisha. Ibrahim Bacca anaambia jamani, nimesafika, nimetakata mie. Penalty ilikuwa ni ngumu kweli kweli, mlinda mlango Mahir alishindwa kuiona penalty ile. Goalkeeper bora ambaye amechaguliwa, goalkeeper Ika ndo goalkeeper bora katika mchezo huu, na anakwenda kupata gloves za kujishikiza shikiza kwa ajili ya msimu ujao wa 2024 25. Mchezaji bora ni Engineer Hersi Said, anakwenda Engineer Hersi Said, mwakilishi wake anatakiwa afike hapo, mwakilishi wake anakwenda kupokea. Huyo hapo ni kocha huyo Kiwelu ambaye yuko hapa anakwenda kuchukua zawadi hiyo Engineer Hersi Said. Papo anakwenda kupewa viatu vya mchezaji bora, lakini pia wanakwenda kuvaa medali watoto wetu wazuri hao wenye ulemavu wa ngozi albinos, ambao wanakwenda hapo kwa ajili ya kupata zawadi wakiwa wamefurahi kweli kweli, wana enjoy. Leo ni siku yao ya kuenjoy na leo ni siku yao ya kufurahi. Lakini pia Tanzania kwa ujumla tunapinga vikali kweli kweli juu ya ukatili huu ambao unaoendelea kufanyika. Tunapinga vikali kweli kweli, wanakwenda kuvaa medali zao, unaona wakiwa wamefurahi kweli kweli hapo, wanashangaa shangaa tu, wanaona leo hii hakika ni siku yetu takatifu kweli kweli, siku hii haiwezi ikasahaulika. Wapo hapo wanakwenda kuvaa medali wote. Naona pia Zungu huyu wa Azam FC ambaye kishabiki kindakindaki kweli kweli amekuja kuvaa medali hizo, wakiwa wanaendelea kupata furaha ni kubwa kweli kweli hapa, tunakwenda kupata zawadi hapo. Huu ni muda wa maokoto tena, muda wa maokoto huo tena, wanakwenda kupata salamu ya pamoja, pata salamu ya pamoja hiyo, anapeana mikono vizuri sana anakwenda. Lakini pia kipara kama Karbai Hafidh Kokoi yuko hapo Musa, lakini pia yuko pale Sabri China, wanakwenda kupata mkono ule Gamal, mkono wa pongezi kwa mheshimiwa kwamba hongera sana kwa kile ambacho kilichofanyika. Lakini pia huyo Ibrahim Ame na Babi yuko nyuma kabisa pale anakwenda kupewa zawadi, na wakati huo pia anayekwenda kukabidhiwa zawadi au kombe hilo anakwenda kukabidhiwa Zungu huyu almaarufu na mwita hivyo, anakwenda kukabidhiwa mwali na mwali mwenzake anamkabidhi mheshimiwa, na picha pamoja inapigwa pale. Naambia hongera sana kwa kile ambacho umekifanya kwa kumbeba huyu. Wakati huo pia naambia njoo chukue medali. Haya, kapteni anakwenda kukabidhiwa kombe hilo, Babi amekabidhiwa. Zungu anaambia vipi, sisi ni washindi. Anainua kombe hilo kuashiria kwamba huu ni ushindi ambapo amechukua timu ya BabiMuda 2024 kupitia mechi hii ya hisani.